Karibu Tuzo Online.
Wiki 7 baada ya mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001, Hamid Mir alisimama mbele ya mtu aliyetuhumiwa kupanga na kutekeleza mashambulizi hayo kutoka maeneo yasiyojulikana mjini Kabul. Yalikuwa mahojiano ya mwisho aliyofanya na Osama bin Laden. Mahojiano hayo yalifanyika katikati mwa mashambulio mengine dhidi ya Marekani, lakini hii haikuwa mkutano wa kwanza kati ya mwandishi huyo maarufu wa Pakistani na kiongozi huyo wa Al-Qaeda. Mara ya kwanza Mir alikutana na Bin Laden hakujua mengi kumhusu. Baada ya mkutano wa pili aligundua kuwa ni mtu hatari sana. Wakati alipomhoji mara ya tatu, dunia ilikuwa imebadilika kabisa. Alipoulizwa kama aliogopa kufanya mahojiano hayo, alisema kuwa aliogopa mashambulio ya mabomu zaidi kuliko kiongozi huyo wa Al-Qaeda. Katika mazungumzo haya, Hamid Mir alitueleza yaliyojiri nyuma ya pazia wakati wa mahojiano hayo. Swali la kwanza ni aliwezaje kuwasiliana na Osama bin Laden? Ni hadithi ndefu. Mwaka 1997 aliandika nakala iliyoangazia jinsi Marekani ilivyosaidia Taliban na kwamba inaishinikiza serikali ya Pakistani kuunga mkono, na walitaka kuwatumia kutoa ulinzi kwa kampuni ya mafuta ya Marekani Unocal. Nakala hiyo ilipochapishwa, aliyekuwa waziri mkuu wa Pakistani wakati huo Benazir Bhutto alimpigia simu kujaribu kuelezea msimamo wake, akisema haungi mkono itikadi ya Taliban, lakini aliwasaidia tu kwa sababu za kimkakati. Pia aliongeza kuwa serikali yake hakukuwa na uhusiano wa kirafiki nchini Afghanistan, bali ilikuwa inalinda bomba la mafuta la Turkmenistan Pakistan. Alieleza kwa waziri wake wa mambo ya ndani Jenerali Nasirullah Khan Babar, ambaye alirudia yale yaliyosemwa na waziri mkuu. Alijitolea kunisaidia nikutane na baadhi ya viongozi wa Taliban huko Kandahar, na hatimaye nikaenda kukutana nao. Walighadhabishwa na taarifa yangu. Waliniambia kwamba redio ya Iran inamnukuu Hamid Mir ambaye aliandika taarifa inayodai Taliban wanafanya kazi wa Marekani. Kisha wakamuuliza, je, unajua kwamba tunamhifadhi adui mkubwa wa Marekani? Nikasema sijui ni nani. Osama bin Laden, walimjibu. Wakati huo hakumjua. Akaulizwa, ushawahi kumsikia? Akajibu, la, sikujua lolote kumhusu. Na wakati huo nikaandika jina lake kwa mara ya kwanza. Waliniambia wanaweza kupanga mkutano kati yangu na Osama kwa masharti kwamba baada ya hapo nisiandike kuwa wanawafanyia kazi wa Marekani. Nilisema sawa, hakuna shida. Haikuwa vigumu kumpata kwa sababu hakukuwa na vikwazo mpakani. Ilikuwa mwaka 1997. Tulienda Jalalabad ambayo iko upande wa mashariki wa Afghanistan. Kutoka hapo tukapitia milima maarufu ya Tora Bora hadi kwenye makao makubwa ya Pangoni, na hapo kulikuwa na kiongozi maarufu wa Taliban Maulvi Yunis Khalis ambaye alimkaribisha. Baada ya hapo walipitia mchakato mgumu wa kiusalama, kupekuliwa mwili, walinzi wanapekua hadi chini ya mabaazi yako ya ndani. Alikwazika sana kusema kweli. Baada ya hapo alikutana na Osama bin Laden ambaye aliomba radhi kwa niaba yao. Osama alimwambia, pole sana, lakini huo ndio mchakato wa usalama, wanamfanyia hivyo kila mtu, hata jamaa wa familia yake. Kwa hivyo mkutano wao wa kwanza ulianza kwa neno samahani. Muonekano wake kwa ujumla, Bin Laden hakuwa mtu maarufu na yeye hakujua mengi kumhusu. Anasema wakati huo, kwanza kabisa mwaka 1997 katika mahojiano yake ya kwanza alikuwa anapendekeza muungano wa Taliban na Iran na China. Taliban haikuwa na uhusiano mzuri na Iran. Kwa hiyo alishangaa kwa nini mtu huyo anapendekeza muungano wa Taliban na China na Iran. Kitu cha pili ambacho alisema ni kwamba Marekani haitaendelea tena kuwa nchi yenye uwezo mkubwa duniani. Hii ilikuwa mwaka 1997 alipotoa madai hayo kabla ya shambulio la Septemba 11. Mahojiano ya pili yalifanyika Kandahar mwaka 1998 wakati alipotoa mwelekezo fatwa kuhusu mauaji ya Wamarekani.
Mahojiano yake yaliangalia zaidi itikadi yake. Yalikuwa mazungumzo marefu, pengine kama saa 4 au 5. Aliyakabili. Nilihoji kwamba itikadi yake ilikwenda kinyume na kanuni za msingi za Uislamu kwa sababu kulingana na mafundisho ya Kiislamu, damu ya mtu asiye Muislamu asiye na hatia ni sawa na damu ya Muislamu. Alimwambia ikiwa anataka kuua wasio Waislamu ambao hawana hatia, huo haukuwa Uislamu. Alikuwa anajaribu kuhalalisha itikadi yake juu ya mauaji ya Wamarekani. Alisema kuwa raia wa kawaida wa Marekani hulipa ushuru kwa serikali yao, wanapigia kura serikali yao, wanachagua serikali yao. Kwa hivyo wanaunda sera za kupinga Waislamu. Ndiyo sababu alihalalisha kuua Wamarekani wote. Ilikuwa ni hoja dhaifu sana. Mahojiano hayo yalifanywa Mei mwaka 1998 na siku chache baadaye kulitokea mashambulizi ya mabomu dhidi ya balozi za Marekani nchini Kenya na Tanzania. Al-Qaeda haikuwahi kukubali kuhusika na mashambulio hayo, lakini ilishukiwa kuyatekeleza. Baada ya mahojiano ya pili, aligundua kweli kwamba alikuwa mtu hatari sana. Alikuwa gaidi maarufu na mtu anayetafutwa sana baada ya mahojiano hayo. Baada ya Septemba 11 mwaka 2001, alitafutwa tena mara ya tatu kukutana na Bin Laden. Mahojiano hayo yalifanyika wiki 7 baada ya mashambulio hayo. Alilala siku moja Jalalabad, siku 2 mjini Kabul. Hata watu wake hawakujua mahali alipokuwa. Kwa hivyo tulikuwa tukimsubiri mjini Kabul, lakini huenda hakuwa hako. Sikujua alipokuwepo kwa sababu walinipeleka kwake, walinifunga macho, kitu ambacho hakikufanyika katika mahojiano ya kwanza na ya pili. Katika mahojiano ya mwisho, upekuzi wa kiusalama ulikuwa mkali zaidi na sikuwahi kuruhusiwa kutumia kamera yangu. Waliniambia wana kamera yao na kwamba watapiga picha na kisha watanipatia kanda wa kutumia. Hawakuniruhusu nirekodi mahojiano hayo. Walichukua vifaa vyangu vya kazi, lakini walitumia kamera yao, kinasa sauti yao, na walipomaliza walinipatia kaseti na kanda ya picha. Niliwauliza ni kwa nini hawakuniruhusu kutumia kamera yangu na kinasa sauti. Ndipo Ayman al-Zawahiri, ambaye pia alikuwepo kwenye mahojiano hayo, alicheka na kusema, tunapambana na nchi yenye nguvu sana na hatuamini mtu yeyote. Tofauti na mahojiano mawili ya kwanza ambayo yalikuwa marefu sana, ya tatu haikuwa hivyo kwa sababu ilifanywa katikati ya mashambulio ya Marekani. Mbali na itifaki za usalama, kulikuwa na chochote kilichobadilika kwa Bin Laden tangu mahojiano mawili ya kwanza? Yeye anasema nadhani kulikuwa na mabadiliko kidogo katika itikadi yake. Nilimuuliza maoni yake juu ya watu wengi huko Uropa na Marekani wanaopinga vita huko Afghanistan. Alichukua msimamo wa kujitetea sana na kusema, ndiyo, ndiyo, uko sawa. Sio Wamarekani wote ni watu wabaya, kuna watu wazuri wenye mioyo mizuri. Kwa hiyo wakati huo alikuwa akiniambia kuwa Wamarekani wote sio watu wabaya. Nilipomuuliza ikiwa watatafuta suluhisho la kisiasa kwa vita hiyo, aliniambia kwamba hakuwa akipinga suluhisho la kisiasa. Wakati mahojiano yalipomalizika, tulikunywa chai. Mara tukasikia mlipuko wa bomu. Mlipuko huo ilikuwa ya kutisha na kusema ukweli nilitaka kutoka hapo. Lakini alikuwa akiongea kwa tabasamu lisilo na uoga usoni mwake. Alikuwa akifanya kama mtu wa kawaida na kuniambia, angalia Bwana Mir, kumbuka maneno yangu. Wamarekani siku moja atazungumza na Taliban, kumbuka maneno yangu. Sikumwamini, lakini Osama bin Laden alitabiri mazungumzo kati ya Taliban na Wamarekani mnamo mwaka 2001. Osama bin Laden alitabiri muungano wa Taliban na Iran na China. Alitabiri kuwa Marekani haitakuwa tena na nguvu kubwa. Miaka 20 baadaye utabiri huo ukatimia. Tupende tusipende. Mahojiano yake na Osama yaliisha vipi? Alisema, asante sana Bwana Mir, hatujui ikiwa tutaonana tena. Aliwaagiza watu wake wanisaidie kutoka Kabul na walifuata maagizo ya kiongozi wao. Kulikuwa na kiwanja cha UN nje kidogo, lakini pia na kituo cha ukaguzi ambapo Taliban walinishika kwa masaa 2 au 3, lakini mwishowe waliniacha niende. Huyo ndiye mwandishi wa habari ambaye aliweza kufanya mahojiano na Osama bin Laden mara tatu, Bwana Hamid Mir.
Mfuatiliaji, na wewe unaweza kutuambia kwa Tanzania unadhani ni mwanahabari gani anaweza kufanya mahojiano na viongozi wa Taliban pale Afghanistan? Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare.